Mambo ambayo akifanya kwa njia za kawaida inafika mahali hizo njia zinaishia njiani au zinafikia ukomo. Zile jitihada zote ambazo mwanadamu anazifanya zinafikia kikomo, kama ambavyo tutaona katika somo hili. Tutaona baadhi ya miujiza au baadhi ya watu waliohitaji msaada wa karibu au waliohitaji muujiza, jinsi Mungu alivyoweza kukutana na mahitaji yao. Haleluya! Kwa hiyo ili kupata msaada wa miujiza ya Mungu kwa wahitaji mbalimbali ambao tumesoma katika Biblia, kuna mambo mengi muhimu ya kuzingatia katika mchakato. Na tunapozungumzia mchakato, ni ushirikiano unaowezesha muujiza kutokea. Haleluya. Vitu vinavyohitajika. Kuna vitu vinavyohitajika ili muujiza uweze kutokea. Tutaona huku mbele kadri tunavyoendelea na hili somo. Kuna watu wanaohitajika kusimama katika zamu zao, kama nabii Habakuki kwenye ile Habakuki 2:1 anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu. Kwa nini nasema kwamba kila mtu anahitaji muujiza? Kila mtu ana mahangaiko yake, yaani yale ambayo mtu anajitahidi kama nilivyotangulia kusema kwa jitihada zake, lakini anashindwa. Kwa hiyo kuna mahangaiko katika kutafuta msaada. Ndio maana mtunga Zaburi yeye katika kutafuta msaada, yeye anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, na msaada wangu utatoka wapi? Utatoka katika Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo yeye alipokuwa na mahangaiko, yeye alipokuwa na jambo ambalo linamsumbua, linamletea shida katika maisha yake, yeye mahangaiko yake aliamua kutafuta msaada, na huo msaada ambao aliamua kuutafuta ni msaada wa karibu. Msaada wa karibu. Nitapozungumzia msaada wa karibu, ni msaada unaotoka kwa Mungu pekee. Huo ndio msaada wa karibu, ndio ambao Mungu anaweza, kama tulivyotangulia kusema, huo ni Mungu pekee ambaye anaweza akatumia njia ya kawaida kukupa msaada, au anaweza akatumia njia ya muujiza kufanya kitu moja kwa moja na kikatokea. Kuna watu katika Biblia ambao inawezekana wana mahangaiko kuliko wewe. Kama wewe unatafuta msaada, inawezekana kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa wanatafuta msaada mkubwa zaidi kuliko hata wewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuna mifano katika Biblia, na mifano hii inaonyesha pia yale yanayotokea sasa au yale yanayotokea katika maisha yetu, kwamba sio kitu kigeni. Kama ni majaribu, tunaona kwamba kuna mfano wa majaribu katika Biblia. Tunaona kuna watu waliojaribiwa katika Biblia kama vile Ayubu, na tunaona watu hao wote hawakuishia tu kutafuta msaada, lakini waliweza kupata msaada wa karibu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaanza na kule mwanzo kabisa. Baada ya uasi wa Edeni Kwenye ile Mwanzo 3:7 tunaona hapo ndipo mwanadamu alipoanza kutafuta msaada. Sawa? Msaada wa kwanza wa mwanadamu kuutafuta msaada wa karibu au kutafuta muujiza wa Mungu au Mungu atende muujiza, kitu ambacho yeye mwanadamu sasa alishindwa. Unajua Adam na Hawa walipowekwa katika bustani ya Edeni, maisha yalikuwa yanaendelea vizuri. Lakini tunaona baada ya ule uasi wa Edeni wakatoka katika uwepo wa Mungu katika ile bustani ya Edeni. Na jambo jingine unaona wakajiona wako uchi na wakaanza kujivika majani ya mtini. Hapo tunaona mwanadamu wa kwanza akihitaji msaada wa Mungu au akihitaji muujiza ili aweze kuondokana na ile hali, kwa sababu kwa jitihada zake alishindwa hata alipojifanyia. Na hapo ndipo tunapoona mahangaiko ya Adam na Hawa, lakini pia tunaona msaada wa karibu ambao Mungu aliufanya. Kwenye ile Mwanzo 3:15 tunaona Mungu akasema, kwa sababu imetokea hivi, ataweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke kuuponda kichwa uzao wa nyoka, lakini pia uzao wa nyoka kuuponda kisigino uzao wa mwanamke. Lakini kwenye ule mstari wa 21 tunaona Mungu akiwaondolea aibu Adam na Hawa kwa kuwavika mavazi ya ngozi. Kwa hiyo hapo tunaona msaada wa Mungu au msaada wa karibu ulifanya kitu cha muda cha kuwasaidia Adam na Hawa kuwavika mavazi ya ngozi, lakini tangazo la mpango wa kudumu pia lilitolewa la uzao wa mwanamke kuponda kichwa uzao wa nyoka. Kwa hiyo tunaona hapo ndipo, ndio maana nikakwambia kila mwanadamu kama baba yetu Adam na Hawa walihitaji msaada wa Mungu, kila mwanadamu anahitaji msaada huo. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunasoma pia mfano mwingine kwenye ile Luka 8:43 mpaka 49, tunasoma habari za mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda au kwa kipindi cha miaka 12. Na maandiko yanasema huyu mwanamke aliweza kugharamia au kugharimiwa vitu vyake vyote, lakini vitu pamoja na kugharimiwa vitu vyote havikufaa kitu. Aliweza kutumia mali yake yote, lakini haikuweza kumsaidia, haikuweza kumpa ufumbuzi wa tatizo alilokuwa nalo, mpaka pale alipokutana na msaada wa Mungu, msaada wa karibu. Baada ya kugusa pindo la vazi la Yesu akapokea muujiza wake. Haleluya! Huo ndio msaada wa karibu, na hapo ndipo mahangaiko yake yalipokoma. Lakini Matendo 8:8-13 tasoma. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano huu wa tatu tunaona huyu Simoni mchawi ambaye alikuwa anawapatia watu matumaini yenye ubatili mwingi au udanganyifu wa shetani ambaye ni baba wa uongo, kama vile shetani alivyomtumia nyoka pale bustanini Edeni. Tunaona kwa sababu kazi yake shetani ndiyo hiyo. Tunaona hapa ana wakala wake huyu ambaye ni Simoni, alikuwa mchawi, Biblia inamwita ni mchawi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ambaye alikuwa akiwapotosha watu na ikafika mahali watu wakamwamini na hawakuweza kutofautisha kwamba miujiza anayoifanya asili yake ni Mungu, inatokana na Mungu au inatokana na shetani. Na maandiko haya yanaonyesha ya kwamba alikuwa amefanikiwa. Maandiko yanasema akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria na akisema kuwa yeye ni mtu mkubwa, na wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kwa hiyo alikuwa anatumia uchawi na watu wanamsikiliza. Mungu atusaidie sana. Kama ilivyo katika kipindi hiki, kuna manabii na mitume wa uongo wengi na makristo wa uongo wengi, kama Yesu alivyotabiri ya kwamba siku za mwisho kutatokea makristo na manabii wa uongo, nao watadanganya wengi. Unaona, haya yanayoendelea sio mapya, sawa, yalishakuwepo. Na hapa hawa watu walikuwa wanahitaji msaada, kama vile watu wa sasa ambao wanahitaji nini? Msaada. Ndio maana tuna ufunuo huu wa muujiza wa karibu. Kitu ambacho kinafanya tumtukuze Mungu hata pale shetani anapoendelea pamoja na mawakala wake wanapoendelea kufanikiwa katika mipango yao, lakini Mungu pia anao mpango kinyume na mipango mibaya ya Ibilisi. Wakati huyu Simoni mchawi anaendelea, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, anaendelea kuwadanganya watu, lakini Mungu pia alikuwa na mtumishi wa Mungu Filipo. Filipo akaenda Samaria, mji ambao ulijaa nguvu za giza, kama ambavyo tumeona mtu mmoja huyu Simoni mchawi akitajwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona ilifikia mwisho huo udanganyifu ambao Simoni alikuwa anaendelea, udanganyifu wa shetani ambao Simoni alikuwa anaendeleza uliweza kufikia mwisho, na msaada wa karibu ukatokea.
Haleluya! Muujiza ukatokea pale Filipo alipoingia na kuhubiri Injili. Kwa hiyo kwenye ule mstari wa 12 na 13 tunasoma hivi: lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu ambaye alikuwa anawadanganya watu kama wahubiri wengine wanavyoendelea kuwadanganya watu, lakini unaona Mungu akaleta msaada wa karibu, akaleta msaada wa karibu kwa ajili ya wale watu waliokuwa wanawadanganya, lakini akaleta msaada wa karibu pia hata kwake yeye mwenyewe. Maandiko yanasema Injili ambayo Filipo alihubiri, watu wakaiamini, wakaisikia ile sauti ya Mungu, na watu wakaamini ile Injili na wakaokolewa na wakabatizwa. Lakini kama haitoshi, maandiko yanasema na yule Simon mchawi ambaye alikuwa anawadanganya watu, na yeye pia akaamini.
Amen.
Na akashangaa yale yaliyokuwa kwenye ufalme ambao ameuingia. Akashangaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hicho ndicho kinachotokea pale msaada wa karibu Mungu anapouleta. Kwa hiyo msaada wa karibu, ile sauti ya Mungu ikawafanya watu waweze kutubu na kuamini Injili. Hizo ni hali mbalimbali ambazo ninakuonyesha kwamba watu walikuwa wanahitaji muujiza au msaada wa Mungu na Mungu akafanya kitu. Sawa? Lakini mfano mwingine ni wa yule ndugu ambaye alikaa miaka 38 kwenye birika la Siloam, Yohana 5:1-9. Alikaa muda mrefu kwa kutarajia msaada. Msaada, yani miaka 38 yeye alikuwa anayainua macho yake kama mtunga Zaburi anavyosema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Yaani alikuwa pale akiutazama msaada wake utakuja lini. Miaka 38 sio mchezo, sio kitu rahisi. Miaka 38 amekaa pale anasubiri muujiza wake, na alikuwa na kikwazo. Anasema kila maji yanapotibuliwa yeye anakosa mtu wa kumweka birikani, anatanguliwa na mtu mwingine, kuna mtu mwingine anamuovertake. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu tuna kitu cha kujifunza. Miaka 38 hakutaka kutoka mahali pale, mahali pa muujiza wake. Aliendelea kuvumilia. Alikuwa anajua nikitoka mahali pa muujiza wangu basi nitakuwa nimepoteza. Kwa maneno mengine tunaweza kusema alikesha, aliungojea wakati wake, na wakati ulipofika Yesu akaja akamuuliza, unataka kuwa mzima? Hakujibu moja kwa moja, lakini Yesu alikuwa anajua kwamba anahitaji muujiza. Haleluya! Akamwambia, jitwike godoro lako uende.